Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Kishoa. Mheshimiwa Shally Josepha Raymond ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii niweze kutoa mchango wangu wa mawazo kwenye hotuba ya Wizara hii ya Nishati. Kwa kwanza, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi aliyonipa kuendelea kupumua. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji kazi wake mzuri, lakini na ujasiri wake mkubwa katika kufanya maamuzi na kutenda kwa maslahi ya wananchi wa taifa hili. Kwa namna pekee nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa umahiri wako mkubwa katika kutuongoza bunge hili. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote wa Wizara ya Nishati. Kwa kweli wanaonyesha umahiri mkubwa na wanatenda mambo mengi yenye maslahi kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuwatia moyo. Mchango wangu Mheshimiwa Spika utakuwa kwenye maeneo mawili. Nikitambua umuhimu wa nishati kwa sababu tafiti mbalimbali zimeonyesha mahusiano ya moja kwa moja kati ya nishati ya umeme na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwenye jumuiya mbalimbali. Umeme hasa kwa ujumla ni jambo muhimu sana, na kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu kusambaza nishati hii ya umeme tuna kila sababu ya kupongeza. Nishauri Mheshimiwa Spika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la REA. Kazi kubwa imefanyika na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake, tuna vitongoji zaidi ya 36 ambavyo havijapata umeme. Bado kuna kazi kubwa inatakiwa kufanyika. Ni kweli kwamba katika usambazaji vijiji vingi vimepata nishati ya umeme, lakini tuna kila sababu ya kufanya tathmini sasa tukiangalia vitongoji, lakini twende zaidi kwa kuangalia idadi ngapi ya kaya ambazo zimepata nishati ya umeme. Itatupa changamoto na kuona namna gani tuna kazi nyingine kubwa ya kufanya ili tuweze kufikisha nishati ya umeme kwa wananchi wetu. Ni kweli kwamba REA imefanya kazi kubwa, lakini bado tunahitaji tubuni vyanzo vingine kuweza kusaidia mfuko wa REA ili angalau mfuko huu ukiweza kutuna, basi nishati ya umeme iweze kusambaa zaidi kwenye vitongoji vyetu. Na kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu ningeweza kupendekeza ikiwezekana hata kwenye nishati, kwa mfano kwenye mafuta, ikiongezwa hata shilingi moja, tuweze kuongeza vile vile kutunisha mfuko wa nishati hii ya umeme ili maeneo yetu yaweze kupata umeme. Kwa sababu pamoja na nishati hii kusambaa kwenye vitongoji, Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo kwa mfano la Ukerewe bado tuna vitongoji vingi havijapata umeme. Na mbaya zaidi kuna vitongoji ambavyo vimefikishiwa umeme, lakini umeme umefika kwenye kitongoji, lakini kaya nyingi bado hazijapata nishati ya umeme. Kwenye vijiji kwa mfano kama Muruseni, Hamuyebe, umeme umefika lakini bado kaya hazijapata umeme. Lakini eneo jingine Mheshimiwa Spika ambalo nilitamani nichangie ni kwenye maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa. Jimbo la Ukerewe tuna visiwa vingi ambavyo viko mbali na gridi ya taifa. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu, mmepata ujasiri mkaweza kututembelea Ukerewe, mkaangalia changamoto zilizoko kwenye visiwa vyetu vya Ukerewe. Bado visiwa vyetu vingi havijaweza kupata nishati hii ya umeme. Kisiwa kama cha Ukara, Mheshimiwa Waziri, unakifahamu. Kuna watu pale Jumeme wanatoa umeme kama wanavyotoa kwenye kisiwa cha Ilugwa. Mimi nitoe ushauri kwenye kisiwa cha Ukara, hebu kaa na wataalamu wako, ikiwezekana na inawezekana, angalieni uwezekano wa kutumia submarine cable ili kuweza kuiunganisha Ukara na gridi ya taifa. Na kwa sababu sasa hivi mnapeleka umeme mkubwa, nikupongeze Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa mradi ambao mmeuandaa, mnapeleka umeme kwenye visiwa vya Ukerewe ambao kutoka KV 66 mpaka KV 132. Umeme huu utahitaji kupata mzigo, na ili mzigo huu uweze kupatikana ni muhimu sana visiwa kama cha Ukara ambacho kina kata zaidi ya tatu, ili kiweze kuunganishwa na gridi ya taifa kuongeza mzigo kwenye umeme huu mnaopeleka kwenye visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo ni kushauri kana wataalamu wako, ikiwezekana muweke kebo pale, submarine cable, muweze kuunganisha kwenye eneo hili. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwenye ukurasa 39 wa hotuba yako umeonyesha namna ambavyo mnajiandaa kupeleka umeme kwenye maeneo yaliyoko mbali na gridi ya taifa. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, visiwa kama Ghana, visiwa kama Burubi, Bwiro, Kwelu, Sizu na kadhalika, ambavyo kulikuwa na wakandarasi walienda kwa ajili ya kupeleka umeme lakini wakaishia njiani. Niombe sana kwa kushirikiana na halmashauri tutajitahidi kuondoa vikwazo vilivyopo ili sasa hao wakandarasi walio tayari waende kupeleka umeme kwenye maeneo yale. Mheshimiwa Spika, eneo la tatu ambalo nitaka nichangie Mheshimiwa Spika, yote haya tunawapongeza, tunawasifu kwa sababu kuna kazi inafanyika hasa kupitia shirika letu la umeme la TANESCO. Lakini yote haya yanafanyika kwa sababu kuna watendaji, kuna watumishi, kuna wafanyakazi wanafanya kazi nzuri, ndio maana shirika linafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna minong'ono inaendelea chini kwa chini. Wafanyakazi wako kwenye shirika hili la TANESCO wanalalamika kuna mambo hayako vizuri. Kuna mkataba wa kiutumishi waliokuwa nao kwa ajili ya kuboresha maslahi yao ya kiutendaji kazi. Lakini katika haya, moja katika malalamiko yao Mheshimiwa Waziri, kuna mabadiliko yamefanyika. Huko nyuma ilikuwa watumishi wakienda likizo wanalipwa mshahara wa mwezi mmoja ili waende likizo, wakirudi wanaendelea na majukumu yao. Lakini katika mabadiliko yaliyofanyika sasa, inasemekana kwamba sasa watumishi wakiondoka kwenda likizo hapewi pesa yoyote, anatakiwa aende kwa nauli yake. Akishalipa nauli yake atunze risiti, akirudi ndo aanze kudai alipwe fidia kwa zile risiti kutokana na namna ambavyo amesafiri. Mheshimiwa Waziri, jambo hili litawakatisha tamaa watumishi. Liangalieni upya, ikiwezekana mliondoe, urudishwe utaratibu wa zamani ili watumishi hawa wafanye kazi wakiwa na morali, wakiwa na moyo kwa ajili ya kuleta sifa kwa shirika, lakini na tija kwa taifa letu, ili wananchi wetu waweze kupata huduma wanayoitarajia. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, wamekuwa hawana uhakika na mambo yao, wamekuwa na hofu kwamba inasemekana mnatarajia kupunguza watumishi kwenye shirika hili. Na mbaya zaidi, taratibu hizi zinaendelea bila kuhusisha chama cha wafanyakazi. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kama kweli haya yapo, Mheshimiwa Waziri, niombe yafanyie kazi ili changamoto hizi ziondoke, watumishi wetu katika shirika la umeme la TANESCO wafanye kazi wakiwa na moyo, wakiwa na morali, ili tija ile tunayoitarajia kutoka kwenye shirika letu ili iweze kupatikana. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini nikuombe tena Mheshimiwa Waziri, Ukerewe tunakupenda, tunakuhitaji, na niwapongeze tena kwa ujasiri wenu kuja kututembelea na kuona changamoto tulizonazo. Mtusaidie sana visiwa vyetu vya Ukerewe ili waweze kufikia maendeleo tunayotarajia. Nishati ya umeme ni jambo muhimu sana, tusaidie sana. Zaidi ya yote, kwenye eneo la Ukara kama nilivyoshauri, tafadhali kaa na wataalamu wako, wekeni submarine cable pale muweze kuunganisha kisiwa cha Ukara na gridi ya taifa. Lakini visiwa vingine vidogo ambavyo vina changamoto zake mnazifahamu, tafuteni ufumbuzi wa haraka ili wananchi wetu waweze kwenda na kasi ya maendeleo, na hasa kwa tija na kasi anayoionyesha Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mheshimiwa Jesca Kishoa atafuatiwa na Mheshimiwa Shirley Joseph Raymond.